Bao 1-0. Everton ya Frank Lampard, bao la penati. Jorginho alifunga penati tofauti. Nilikuwa naangalia game na mshikaji ananiambia atakimbia mbele afu ataruka ata press.
Eh.
Nikamwambia kawanyima Italy finali za kombe la dunia kwa stadi ya kupress hivyo hivyo. Au hii bwana hawezi kufanya makosa. Alienda akapiga mchi.
Eh.
Hataki tena mambo yake ya kudanda danda. Kwa hiyo akachukua pointi 3 Chelsea. Lakini mechi nyingine ilikuwa ni ya Liverpool.
Mm.
Chupu chupu wa Fulham.
Eh.
Watu wamepania msimu huu.
Mm.
Watu wamejipanga.
Jumapili mashetani wekundu wa Manchester United wakawanyong'onyesha sana mashabiki wao.
Mm. Eh.
Old Trafford wamekufa mbele ya Brighton. Na kuna jamaa wangu mmoja unajua Ronaldo amekaa chini, alianza benchi.
Mm.
Hank ten Kate yuko juu na Steve McClaren.
Mm. Na.
Jamaa mmoja akaanza kufanya analysis ya ile benchi, akasema pale kocha nani?
Eh.
Kocha Ronaldo au nani?
Au.
Kwa sababu ndiye anaonekana kama kocha. Yaani ndiye anaonekana kama anatoa maelekezo, anahamasisha watu, anafanya nini?
Eh.
Sasa apewe timu tu.
Eh.
Mbona sana FIFA aliweza?
Eh.
Ronaldo awe kocha mchezaji. Akasema mashabiki wa United kweli mmekata tamaa.
Eh. Da. Lakini walikuja na nani na mbwembwe walizoanza nazo. Unajua Manchester huko mabadiliko ya kocha na nini, wakaona tayari kila kitu kishaisha, lakini uhalisia ni kwamba wanahitaji muda, wanahitaji muda kwa sababu kocha bado hajaanza kuonekana, yaani kwamba kile kocha anachokitaka.
Dunia kwao.
Hamia huku. Mwisho wa siku wakaamua wamtimue.
Eh, mm,
Wanakuja mpaka saizi wanahangaika, yani mpaka saizi bado kuna mahala lazima wakubali warudi waanze kupanga tofali chini.
Sasa ndio waanze wapi sasa?
Na ukianza kupanga tofali chini si chini ya miaka 7-8. Wako tayari? Na ukiangalia jana hapa Temu akatuambia bwana Manchester timu ya waandishi
Yaani unajua
mm.
kule England, Bongo timu ya wachambuzi.
Bongo hapa.
Tanzania hapa Manchester timu ya wachambuzi.
Eh,
Tukikusanya kundi la wachambuzi namna hii
labda 90% Manchester.
tukiangalia mioyoni mwao Manchester. Sasa hizi maisha wanaoishi Mungu tu ndo anajua, lakini kila kitu kina mwanzo na kina mwisho wake.
Eh, mm.
Zitafika nyakati ambazo nao wataenjoy maisha. Watu wametaabika miaka mingi, at least wanaanza kupata pumzi sana mpaka wamekuja hii katikati kukaa sawa.
Liver wametaabika sana Liver. Eh,
Wakaokota kidude kimoja.
Tutakapokuja hapa tutafuta nasibu kuweza kuona yuko wapi ili tuweze kupitia kurasa za michezo katika magazeti ya leo.